Lazima tunapaswa tubadilike, kwa sababu serikali kazi inafanya, lakini tunaiua serikali inawezekana wakati mwingine ni sisi wenyewe, yale makundi yasiyoisha kwenye uchaguzi, lakini vile vile tunajitafuna wenyewe, kwa sababu CCM kwa mfano Vigwaza kushinda ni lazima, lakini tunajiua sisi wenyewe, kwa sababu leo kwa mfano wewe ukishakuwa kiongozi wa chama rizika. Ya, mimi naongea hapa mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, lakini tuasa ni kwamba CCM tunaiua wenyewe. CCM na hakuna ubishi. Kwa mfano leo ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumeahidia kwamba kila palipo na kijiji kuwe na zahanati. Leo kwa mfano kama Vigwaza kwenye ilani yenu tayari tuna zahanati 8, na hizo 2 tayari kupitia rais wetu, mbunge wetu na diwani wetu, hao ndio wafiga matatu.
Ya milioni 140, lakini tunaendelea kujenga zahanati ya Mbala yenye thamani ya 120, na zahanati hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni wa mwalikwa, wageni waalikwa, zahanati hiyo ni ya ghorofa na itakuwa ni mfano ndani ya kata yetu ya Vigwaza na halmashauri yetu ya Chalinze. Lakini vile vile tumejenga zahanati yetu ya Mdindi yenye thamani ya milioni 85 na zahanati ile inafanya kazi. Lakini hatujakosa tukaingiza vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 13. Vile vile tumetekeleza zahanati yetu ya Buyuni. Zahanati ya Buyuni tumeenda kuikarabati. Tumekarabati zahanati ile kwa thamani ya milioni 37.
Kiufupi kwamba kwa niaba ya kijiji changu cha Vigwaza yako mambo ambayo tumeweza kuyafanya katika utekelezaji huu wa ilani, na moja ya jambo kubwa ni kukamilisha kiu na mahitaji ya wananchi, haswa kwa upande wa elimu, kuwapunguzia watoto umbali wa kutembea mrefu. Kwa sasa tayari tumeshafungua shule nyingine ili watoto waanze kusoma, na tunashukuru halmashauri imeshatoa kibali na shule ile tayari watoto wameshaanza kuingia. Na huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka mitano hii ambayo tunakwenda mwishoni kumaliza nafasi hii.
Mambo ya uongozi.
Kubwa katika yote, changamoto iliyopo kubwa katika yote ambacho nikiona, kwa sababu Vigwaza unakwenda kuwa mji wa kimkakati wa kibiashara, kubwa ni kuimarisha miundombinu haswa ya barabara za mitaa, lakini pia kuweka mazingira rafiki ya huduma, kuboresha vituo vyetu, kupata kituo cha afya, lakini pia kuboresha kituo chetu cha polisi kiwe kituo kikubwa chenye uwezo.